Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Vipi kwanza umeipokeaje siku hii?
Yaani siku ya leo kwa kweli, kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa sababu tumeipokea kwa ushindi kama unavyotuona wana Simba. Cha kwanza kabisa tumeanza kufanya usafi kama hivi, tuko zahanati, tumeanza kata mpaka hapa tulipo. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kama hivi unavyoona wana Simba tumefurahi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ndio maana tumejumuika kwa pamoja tufanye usafi, tukimaliza mambo mengine yaendelee.
Mambo mazingira gani sasa tofauti na kufanya usafi ambayo umeandaa na Simba Sports Club maeneo haya?
Actually mazingira ni yani tulioandaa kwa kweli ni baada ya hapa kuna kula, kuna kunywa, kuna kuimba, kuna kufanya jogging, kuna michezo, kuna kukimbia. Yani vitu ni vingi kwa kweli. Yani
Kuna usajili ambao Simba Sports Club wameufanya na kuna mchezaji ambaye walikwenda kumtambulisha kama supply. Na walizani atatambulishwa Shiza Manzoki, lakini haikuwa hivyo. Vipi, kimeletwa kifaa ama kimeletwa letwa tu kitu mkielewi?
Hiyo tuseme hiyo ni big surprise.
Ya leo.
Hiyo ni big surprise ya leo.
Umeleta mchezaji bora.
Ndio maana nakwambia hiyo ni big surprise.
Asante sana. Striker. Bwana, sasa vipi leo mamangu, unatamani kumuona nani na nani wakifanya vizuri uwanjani?
Yani kwa kweli leo natamani watu, yani natamani Okra afanye vitu vingi, natamani yani natamani wote tu kwa ujumla wafanye vitu vizuri zaidi, maana siku ya leo kwa kweli tutaupiga mwingi kwa kweli.
Furaha nilionayo, nina furaha ya Simba Day, nafurahia kuwa mwana Simba na wakaribisha wenzangu na wenyewe waje wajumuike na wana Simba.
Kwa hiyo unatamani leo kikosi kipi na kikosi kipi kianze kama ulivyoanzisha hii supu kuipika?
Kikosi na mimi kwa kweli namwachia kocha, namwamini kocha wangu.
Mimi kwa kweli nina uhakika goli tatu, uhakika.
Hakika goli Siku yenyewe ya Simba Day umeipokeaje kwa upande wako?
tatu uhakika. Kwanza nina furaha sana, maana nilikuwa nimeimiss, umeelewa vizuri. Wiki nzima naitamani naiota. Kwa leo imekamilika. Na goli tatu muhimu. Sisi sio beauty beauty. Umeelewa? Sio beauty beauty sisi. Maana sisi ni mnyama Simba na msimu huu kila kitu ni sisi. Sio umeelewa vizuri? Hili ndio tawi la Mkolani. Umeelewa vizuri? Tumejipanga vizuri. Ng'ombe amekufa hapo, sione hivi eh. Ng'ombe amekufa, tunatisha.
Vipi kwanza upikaji wa kuiandaa supu hii? Mambo yalikuwa safi, lakini wakati unaiandaa kuna njejejeje zote za wananchi hapo.
Hapana, hapana, supu iko fresh kabisa, tumeshaandaa iko poa na hapa tunaandaa majumbati ya kutosha, pilau la kutosha, watu watakula wa enjoy. Umeelewa vizuri? Tayari tumeshazindua kwenye tawi letu. Mambo ni fresh.
Kuelekea tarehe 13 sasa watu wanakaa au mnakalishwa tena?
Yaani goli tatu wale. Beauty Beauty sasa hatuwezi kuongea na Beauty Beauty sisi. Sisi ni mnyama Simba. Beauty Beauty hakuna kitu yani. Goli tatu.
Kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu imefika, siku ya Simba Day. Kwanza vipi ndugu yangu, kwema?
Kwema.
Naona usafi unaendelea.
Usafi unaendelea.
Vipi kwanza uzi umeuona?
Yaani uzi nimeshauona ni mkali haswa.
Koje huu?
Yaani mkali kushenzi.
Wala siku imefika, ulikuwa unaisubiriaje siku hii na umeipokeaje siku ya Simba?
Sana, nilikuwa silali. Nilikuwa nawaza tu Simba Day ifike mapema.
Vipi bro, vipi?
Safi sana Kama kawaida.
Kama kawa. Mambo yanaenda.
Simba ndio mnyama.
Simba?
Ni mnyama.
Vipi kwanza?
Natokea uwanjani dakika 90.
Vipi siku kubwa ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu imefika, ambayo ni Simba Day. Umeipokeaje siku hii?
Pokea kwa zote, yani shangwe zote.
Shangwe zipi sasa? Hebu mwambie mtazamaji.
Mtazamaji namwambia yani asubirie kitu uwanjani dakika 90.
Kwa jioni leo hamu sana.
Mzee Chama ni ataua kila kitu.
Vipi kwanza, mbona uzi hujatinga uzi wa Simba Sports?
Shangwe. Uzi sina.
Kwa nini huna?
Hujatoka upya. Mpya hujatoka.
Wewe umeshatoka mpya?
Bado hujafika Mwanza. Mwanza hujafika mwanangu, ndio tunausubiria kwa hamu zote.
Haya bwana.
Kama kawaida.
Safi. Vipi shehe?
Kabisa.
Kama kawa.
Fresh yani.
Siku kubwa ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu imefika. Umeipokeaje siku hii?
Yani kwa furaha zote, ndio maana unaniona niko hapa. Naanza na hapa namalizia huko, alafu ule muda ukifika tunafanya yetu.
Vipi umejiandaaje lakini kuipokea siku kubwa kama hii hapa?
Blaza, asikwambie mtu, nina furaha kubwa sana. Yani nina raha sana yani. Kwa sababu na uhakika nitakachokifanya kwa Mkapa pale watakubali kama mimi ni nani. Sijafanya usajili wa wachezaji. Yani unajua unaweza kwenda ukafanya usajili, si ndio? Wachezaji waliomaliza mikataba, yani mitumba yani, unaleta unaonesha watu.